Vipi Mbosso?
Swalama, namshukuru Mungu.
Kila kitu shwari? Nafurahi sana kuweza kukuona tena.
Na mimi nafurahi pia kwa sababu ni wakati mwingine na nafasi ya kipekee.
Mm. Mm. Mm.
Unajua mwaka tuliuanza wengi, lakini kuna wengine ambao Mwenyezi Mungu kawachukua, wametangulia mbele zake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi na yeye katupa hii ofa ya kuendelea kupumua, tunatakiwa tumshukuru sana, tuseme alhamdulillah.
Yeah, kweli. Kweli kabisa. Alhamdulillah, bila shaka. Ulikuwa Lamu, mapokezi yalikuwa sio ya kawaida. Vitu gani ambavyo vilikufanya kwanza ukasema bwana sehemu zote hizo, yani ukajikuta kwamba umeelekea Lamu kwa ajili ya show?
Kwanza nakumbuka kuna siku nilimposti, kuna mzee anaitwa Jazino, Jazino Confuse, wenyewe wanamuita Lam Confuse, alikuwa anaimba wimbo wangu wa Shilingi.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Nikamposti pale, akanasema mimi mshabiki wako nakupenda sana, karibu Lamu.
Mm.
Haikuchukua hata wiki moja, nikapigiwa simu na waziri wa ardhi anaitwa Fahimu wa Lamu.
Mhm. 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 Mm.
Anambia bwana, nakuhitaji kwenye shughuli yangu hivi na hivi na hivi.
Naam.
Sasa nikampa namba za uongozi, wakafanya makubaliano, wakalipana malipo na kila kitu.
Aha. Eh.
Mimi nikaanza safari nikaenda.
Aha.
Moja ya sehemu ambayo naweza nikasema tangu nianze sanaa yangu ya mziki imekuwa na mapokezi makubwa ambayo sikuwahi kukutana nayo ni Lamu.
Mm. Mm. Kwa nini? Kitu gani ambacho yani hakikuwa cha
Lamu wamenipokea. Cha kwanza hatua tulizopitia.
eh.
Nimeanza, wamenipokea kutoka airport.
Mhm.
Airport nikakutana na viongozi pale pale, mabalozi wakanipokea airport.
Mhm.
Nje nikakutana na kina mama na watoto wengine wametoka Mombasa wamenisubiria airport.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kutoka airport nikapokelewa sijui na ngoma kama matarumbeta, nyumbani tunaita matarumbeta.
Mm. Ehe. Za kiasili ya Lamu zile.
Kabla ya ngoma za kiasili nilikutana mnaita gwaride sijui nyinyi.
Ehe. Eh, eh, ehe.
Kama ehe. Nikatoka hapo nikapokelewa na maboti yale, nikavushwa na boats.
Ehe.
Upande wa pili nikaenda kuchezeshwa ngoma zile za asili nini na fimbo.
Eh, eh.
Wewe unajua sijui ndo Lamu.
Mabasi Kilumbizi.
Kilombizi.
Ehe.
Kutoka hapo wakanichukua tena, ikabidi hadi nichukuliwe boti niwaishwe kwa sababu hadi nilikuwa naanza kuchoka, vitu vilikuwa vingi.
Eh. Aha.
Mapokezi yalikuwa makubwa, namshukuru Mungu.
Aha.
Hata show yangu ilikuwa ni kubwa sana. Kingine pia, moja ya kitu ambacho kilichonishangaza,
Mm.
mara nyingi mimi Kenya naamini nyimbo yao wanaoipenda sana Hodari.
Mhm.
Lakini Lamu imekuwa tofauti sana.
Kwamba
Wao wimbo wao wanaopenda ni Shilingi.
yani ndio shilingi ndio ngoma ambayo ina.
Shilingi ndo nyimbo yao, yani wewe fanya nyimbo zako zote ila Shilingi ndo nyimbo yao wanaoipenda.
Aha. Mbali na mapokezi na nini na nini, umetembea sehemu nyingi duniani.
Yeah. Yeah.
Kitu gani ambacho kilikufanya uipende Lamu ama kilikuvutia sana na Lamu, kila kitu kuhusiana na Lamu?
Traditions, tradition.
Mhm.
Vitu vingi asilia vya Lamu.
Mhm.
Hata nilipata bahati ya kukaa na mheshimiwa waziri.
Mhm.
Tukawa tunaongea tu, ananiambia kuhusu Lamu, ananiambia niende kushoot.
Aha.
Nilitakiwa ni shoot video kule Ate.
Mhm.
Sema director Ken alikuwa South Africa, kwa hiyo tukashindwa kumsafirisha.
Mhm. Mhm.
Ila nitarudi nafikiri mwezi wa pili kwenda kushoot wimbo wangu mpya.
Aha.
Nishaongea na kila kitu kiko sawa kwa ajili ya taratibu za kushoot.
Ah, oh, okay. All right.
Lamu
Mm.
kulivyo sidhani kama kumebadilika tangu kipindi hicho cha nyuma. Sijai kwenda kipindi cha nyuma.
Mhm.
Lakini kwa jinsi nilivyoikuta mimi Lamu, na imani ndio siku zote ipo hivyo.
Mhm. Aha.
Mimi nimeipenda Lamu asilia yake.
Mhm.
Lamu sijaona bodaboda, Lamu sijaona bajaji, Lamu sijaona gari, Lamu nimeona punda tu.
Mhm. Uliona punda. Mm.
Lamu naona punda, nimeona boat.
Ehe.
Ukitaka kutoka sehemu moja kwenda nyingine inabidi upite kwenye maji na boti, unapelekwa hotelini, unatolewa hotelini unaenda sehemu nyingine.
Eh. Ehe.
Ukitaka kuvuka hivyo hivyo, yani kifupi ya ile ndio nilopenda.
Ilikupendeza sana.
Hata nakumbuka alikuwa anasema kuna siku ilikuja bajaji huko tukasema zitolewe. Sisi huko asili yetu ni punda.
Aha.
Nikamwambia pia moja ya kitu ambacho na imani watu wengi kitakuwa kinawavutia wakija Lamu kuona hii asili yenu bado ipo.
Mm. Aha. Tamaduni. Watu wamedumisha utamaduni.
Tamaduni. Yes.
Unajua kuogelea?
Hapana.
Haujui kuogelea kabisa?
Kabisa. Yaani mimi ukinitia kwenye maji kama nanga. Nagusa hadi kwenye mchanga. Yeah.
Nilikuona uko juu ya boti pale una enjoy. Ulikuwa unajihisi vipi ukiwa?
Nilikuwa na enjoy lakini nilikuwa na wasiwasi pale. Mimi sijui kuogelea kabisa mzazi.
Okay.
Sijui kabisa.
2019 imekuwaje kwako? Vitu vitatu ambavyo unaweza sema kwamba vilikuwa vikubwa, achievements zako kubwa sana 2019. Biggest achievements ambazo umefanikisha mwaka huu wa 2019. Ya kwanza?
Ya kwanza mwaka 2019 umekuwa ni mwaka wenye show nyingi sana kwangu.
Mhm.
Yaani Mbosso wa mwaka 2019 amefanya show nyingi sana.
Mm. Mhm.
Nimefanya show zaidi ya sidhani kama zitakuwa chini ya 20.
Mhm.
Fanya show nyingi sana mwaka huu.
Mhm.
Cha pili,
Mhm.
Nilibahatika pia kupata mtoto mwingine wa kiume.
Khair.
Yeah, namshukuru Mungu.
Aha.
Ila cha tatu pia, nilimpoteza mtu ambaye nilikuwa kwenye historia naye kubwa sana ya maisha yangu.
Mhm.
Nakumbuka tarehe 8 ya mwezi wa 8 nilipata mtoto wa kiume, ila tarehe 11 ya mwezi wa 9 nikampoteza Martha, yeye alifariki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah, hivyo naweza nikasema ni vitu ambavyo katika mwaka 2019 vimenikaa sana kichwani kwangu.
Aha. Umemtaja Martha na ushaizungumza kwamba ni mtu ambaye huwezi kumsahau mpaka umehifadhi hata picha zake.
Yeah. Yeah.
Vitu gani vitatu ama viwili ambavyo unaweza sema kwamba vilikugusa sana katika uhusiano wako wewe naye ambavyo vinamfanya awe wa kipekee?
Si wanadamu. Wanadamu tunapitia sehemu tofauti tofauti.
Mhm.
Moja ya historia yangu nzuri sana ya mahusiano, nikikaa nikizungumzia mahusiano yangu na marehemu.
Mm. Mm.
Alikuwa mcheshi, smart, hatukuwahi kugombana gombana.
Mhm. Mhm.
Ila kilichokuja kutokea ni udini tu.
Mm. Mhm.
Si unanielewa?
Mm.
Kwamba yeye Mkristo, mimi Muislamu.
Mm. Mhm.
Kwa kwao hawakunihitaji kwa hivyo.
Mhm.
Hilo ndio lilikuwa tatizo kubwa.
Ndio ilipelekea nyinyi mkakosa kuwa pamoja.
Yaani hilo ndio lilikuwa changamoto kubwa, visa vikaanza.
Mm. Mm.
Mara akachukuliwa akapelekwa Mwanza, akapelekwa wapi. Vitu vingi vilitokea katikati.
Mhm.
Mara familia ikanikataa mimi, haikunihitaji nini.
Mhm.
Yeah. Vitu vingi, yani kuna mambo mengi bro.
Kuna kitu ambacho labda ulijaribu kufanya kwa ajili ya kuweza kurudisha uhusiano, ukizingatia kwamba ndio wewe ni Muislamu, yeye ni Mkristo.
Yeah.
Je, ulijaribu kumshawishi labda either aslimu Muislamu ama wewe uconvert?
Siwezi kuelewa.
Is it possible wewe kuconvert kwa ajili ya mapenzi?
Si rahisi kama unavyofikiria wewe.
Mhm.
Si rahisi kabisa.
Mhm.
Ila tulikuwa tunajitahidi kutengeneza mazingira ya makubaliano ambayo na imani yasingemwathiri yeyote.
Mm. Ulikuwa umepanga vipi iwapo Mungu angejalia? Mfano ungesema mimi siwezi kusilimu na wewe pia msimamo wako huwezi kusilimu.
Na imani tusingekosa alternative kwa sababu wote tulikuwa tayari tunapendana.
Kwa hivyo ulikuwa radhi kumuoa kama ingewezekana?
Na imani hakuna ambacho kingeshindikana. Ila tatizo tulishaonyeshwa kwamba bwana, sisi hatutaki nyinyi muwe pamoja.
Aha.
Alafu silaumu sana kwa sababu chimbuko la familia yake kuna viongozi wakuu wa dini.
Mm. Aha.
Yaani wanasema ni maaskofu, manabii.
Mm, mm.
Kwao ni ukoo, ni ilikuwa ni ngumu sana.
Mhm.
Yote kwa yote, namwambia Mwenyezi Mungu ampe, aneemeshe akhera yake na kaburi lake.
Mhm. Mhm.
Yeah. Nitamkumbuka siku zote za maisha yangu.
Mhm.
Hatukuwahi kugombana, hatukuwahi kuachana, hatukuwahi kupigana, hatukuwahi kuwa na vita.
Mm. Mhm.
Ila tuliyekuwa mbali.
Dini tu. Kwa hivyo dini ni changamoto kubwa sana katika mahusiano, especially kwa upande wako kimtazamo.
Ilitokea hivyo.
Mhm.
Ilitokea hivyo. Ila mara nyingi sipendagi sana kuizungumzia.
Sasa hivi
Unajua binadamu tuko tofauti. Mimi ninachoweza kukielezea, mwingine anaweza asikipokee kwa njia hiyo.
ndio. Mm. Kiukweli.
Yaani mimi ninachokisema hapa Tuva, wewe unaweza ukawa unanielewa mimi namaanisha nini, lakini mwingine asielewe hivyo akalipeleka kwa nafasi nyingine.
Mm. Lakini mwingine akafeel twist. Kweli kabisa. Alright, tukiondoka hapo, mbali na hiyo, kitu gani kingine ambacho unaweza sema kwenye tasnia ya burudani ambacho labda hakikuridhisha Afrika Mashariki nzima kwa ujumla mwaka 2019 ama kilikukwaza 2019 katika tasnia ya burudani?
Kwenye burudani sina uhakika sana kama kuna kipo kilichonikwaza, lakini nafikiri harakati zilikuwa zinaenda vizuri.
Mm.
Nafikiri kila kitu kimeenda sawa sawa upande wa sanaa, labda kwa sababu si mpenzi sana kufuatilia vitu vya watu wengine, hiyo inaweza ikachangia, ila kwa upande wangu mimi mambo naona yameenda vizuri.
Mhm. Mm. Mambo. Okay. Mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao wamenotice kwamba 2019 kumekuwa na growth kubwa sana kwa msanii Mbosso.
Yeah.
Tuambie nini ambao unatuandalia katika mwaka 2020. WCB imekuwaje kufanya kazi na WCB so far? Unaweza ukazungumzia vitu gani ambavyo unaweza sema kwamba vimeweza kukusaidia kama msanii?
Nakumbuka mwaka 2018 mwanzoni kabisa, nilikuwa ni mara yangu ya kwanza na kuja Nairobi kwenye media tour.
Mm.
Nilipata nafasi tukakutana, tukazungumza mengi, nikakwambia bro, mimi ndoto yangu, nakumbuka nilikwambia ndoto yangu siku moja mziki wangu na mimi ukue, niwe nakuja Kenya nafanya show mwenyewe, niwe naenda sehemu tofauti, kwamba kiasi kwamba mziki wangu ufike sehemu tofauti tofauti, na mimi ifikie hatua dunia ifahamu kuna mtu anaitwa Mbosso, Mbosso Khan, The African Voice.
Mm. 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 Mhm. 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 Mm. Mhm.
Kipindi hicho The African Voice, kabla sijakuwa Dr.
Mm. Mm.
Love. Yeah. Sasa nikakwambia kupitia mashabiki ndo wataamua mimi niwe au nisiwe.
Ndio.
Namshukuru Mungu sana WCB na brother yangu Diamond na viongozi wazima wa Wasafi waliniaminisha kwa jamii kwamba Mbosso anaweza, Mbosso ana kipaji.
Mm. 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 Mhm.
Kupitia wao jamii ikaniamini.
Naam.
Baada ya jamii kuniamini, wakaamini ndani ya mziki wangu.
Mhm.
Kupitia media mbalimbali, kupitia vipindi mbalimbali, kupitia Mambo Mseto naweza kusema walinisikiliza pia, wakaniamini, wakapenda kuanzia Watakubali mpaka leo tunafunga mwaka tuko na Arte.
Mhm. Mm. Mm. Hatari sana.
Mwaka 2018 mpaka mwaka 2019 tunaenda mwaka 2020.
Mhm.
Almost miaka miwili, lakini nishatoa nyimbo zaidi ya 15.
Mhm.
Na namshukuru Mungu nyimbo zangu zote zimefanya vizuri.
Okay.
Leo hii nikipanda kwenye stage imefikia hatua hadi mashabiki tena inakuwa siimbi mimi tena, wanataka waimbe wao.
Wanaelewa kila neno katika wimbo wako.
Kila nyimbo wanataka waimbe wao. Unajua kuna muda unatamani niimbe mimi, sasa ukiwa unaimba wewe wao unawaboa. Wanataka sasa unaimba wewe tu, CD tushasikiliza wewe. Hapa tuimbe wote. Na yote inaweza kutokea, lakini na tukio kubwa kidogo ambalo na imani litakuwa na historia nzuri kwenye maisha yangu ya muziki.
Mm. Mhm.
Nimepanga kulifanya kwenye sikukuu ya wapendanao.
Mhm.
Tutapeana update, wewe ndugu yangu, tutapeana taarifa kamili.
Okay. Sawa sawa. Alright, tukimalizia malizia, mwaka 2019 tulishuhudia kwamba ulikuwa na management tofauti tofauti zilikuja hapo zikachange. Ulikuwa na binti Sandra, alafu ulikuwa na aitwa Bro.
Oh yeah, managers. Alma.
Ehe. What happened? Nini ilitokea na sasa hivi 29 2020 tutegemee nini katika management? Kitu gani kilipelekea ni
Management inavyokupa manager kukusimamia, wanatarajia kuona income kupitia yeye pia.
Mm. Mhm.
Akiwa kama manager acheze kwa nafasi yake, kwa sababu manager yangu mimi hatoi hata shilingi 10.
Mm. Mhm.
Manager yote anayenisimamia mimi asije kukwambia siku eti alikuwa anatoa hela.
Mm.
Hataki kutoa hela. Yeye ndo anapata hela kutoka kwangu mimi.
Mhm.
Ila mimi nataka akili yake tu.
Mhm.
Sijui unanielewa.
Nakuelewa vizuri sana.
Yaani manager yote anayenisimamia mimi hataki kutoa hela.
Hatoi hela yake kusimamia, akili yake.
Viongozi wangu wakina Mendes, Diamond, Babu Tale, Kubwa Fella, wao ndo wanahusika nayo majukumu.
Mm. Mm. Fela. Mhm.
Yeye anatakiwa akili yake tu pale.
Mhm.
Na awe kiongozi wa mimi kusafiri na mimi kwenda sehemu mbalimbali, kusimamia kazi zangu.
Mhm. Mhm.
Bwana, imetoka nyimbo mpya inatakiwa Tuva imfikie kwa wakati kwenye email.
Mhm.
Ndo kazi yake. Sio Mbosso eti aanze kusambaza nyimbo kwenye email.
So unachosema ni kwamba managers ambao walipita labda hawakulitekeleza ipasavyo.
Walikuwa wanafanya kazi kwa nafasi yao, sema kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinakosekana.
Mm. Mm.
Yaani kuna ile nafasi ambayo unaona ya meneja kufanya kitu fulani ilikuwa ina miss. Sasa hii ni muziki ni biashara.
Mm.
Kuna muda unavo miss ile timing, kuna kitu unapoteza.
Mhm.